Hivi tuagane, punga mkono. Mheshimiwa, hiyo ndio Mbeya vijijini na hii ndio mkoa wa Mbeya. Karibu sana mkoa wa Mbeya.
Mbeya vijijini hoye! Baada ya mjumbe wa halmashauri kuu kuzungumza, naomba nimwalike katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa mkoa mstaafu na mjumbe wa halmashauri kuu ndugu Daniel Godfrey Chongoro. Karibu.
Mbalizi hoye! Mbeya hoye! Rais Samia hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mimi nianze kwa kuelezea kuanzia jana ulipofika kwenye mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Ulipoanza na mkutano wa kwanza pale Tunduma, ukiangalia ilikuwa kama vile ndio mkutano uliokusanya Nyanda za Juu Kusini wote. Ulipotoka ulipofika Vwawa, mambo yakawa yale yale. Sasa hivi huko Mbalizi, bado hujafika Mbeya mjini. Sura inayoonekana hapa ukiangalia na nje, watu waliobakia ni sawa na waliopo ndani ya eneo hili. Hii inadhihirisha kile ambacho tumeanza kukisema toka jana, mapenzi makubwa ya wananchi wa Tanzania wa mikoa hii unayowatembelea leo kuomba ridhaa ya miaka mitano mingine. Kazi ulioifanya, haya ndiyo majibu. Kazi ulizozifanya, hii ndiyo malipo. Kuna watu wanaweza wakawa wanaangalia kwa kijicho upande, lakini Mwenyezi Mungu hulipa pale panapotendwa mema, na haya ndiyo malipo. Kwa sababu leo tuko mkoa wa Mbeya na sisi ndio tunaoratibu ukanda huu, nina salamu za mzee Maki Mwandosya. Alikuwa awe na sisi hapa, lakini kwa bahati mbaya yupo safari nje ya nchi, ameshindwa kuungana nasi, lakini analeta salamu za dhati kwako na anakutakia kila laheri. Anasema na yeye atahakikisha tarehe 29 mwezi wa 10 anarejea kwa ajili ya kutiki ili mambo yanyooke kuelekea kwenye matokeo ya kishindo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mgombea wetu, wewe ni mtu rahimu, wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu mwenye dhamira ya dhati ya kusikiliza na kutatua changamoto, lakini kujibu haja ya maendeleo ya wananchi waliokupa dhamana ya kuongoza kipindi hiki ambacho unamaliza. Lakini na dhamira hiyo inajionyesha kwenye ilani mpya ya uchaguzi ya chama chetu kwa uchaguzi wa 25-30. Mgombea wetu wa urais, ukiwa mtu rahimu, mwenye upendo, unaosikiliza shida za watu, unaotatua kwa wakati, unaohangaika na changamoto za wananchi waliokupa dhamana, kuchaguliwa kwa kura za kishindo hakuna hiari wala hakuna haja ya kuhangaika kusubiria. Ni uhakika kwamba kwa hayo uliyoyafanya yanatafsiri uhalisia wa kile unachostahili kukipata. Mbeya kilio kikubwa kilikuwa ni barabara, wamesema waliotangulia. Hii barabara kuu hapa katikati ya mji kupanuliwa kuwa njia nne. Leo kila sehemu katikati ya jiji hili inatimka vumbi, na wewe utapita utashuhudia kwamba mapesa uliyoyatoa kwa mabilioni ili yatafsiri kile ambacho unakusudia kwa wanambeya yanafanya kazi gani. Karibu Mbeya. Mimi nikuombe usitumie sauti kubwa kuomba kura. Sisi ambao tumenufaika na yale uliyoyafanya tutapaza sauti kukuombea kura za kishindo. Wanambalizi ambao mpo tayari kumpa kura za kishindo Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu nyosheni mkono niwaone. Nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono namna hii. Ambie Oktoba, Oktoba, Oktoba. Asante sana, asante sana, na washukuru sana, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Kweli Tanzania.